بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله، أما بعد. نواصل ذكر مفردات المذهب الحنبلي. الأمر السادس والأربعون: حكم الأذان عندنا فرض كفاية حضرا للصلوات الخمس المؤدات والجمعة على الرجال الأحرار، فإذا تركه أهل بلد قاتلهم الإمام، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر به مالك بن الحويرث وصاحبه، والأمر يقتضي الوجوب، وداوم عليه هو وأصحابه، ولأنه من شعائر الإسلام الظاهرة. وقلنا فرض كفاية لأن بلال كان يؤذن للنبي صلى الله عليه وسلم فيكتفي به. جزاكم الله خيرا. Tunaendelea kutaja yale yaliyosema na madhhabu ya Hanabila peke yake na hajasema na madhhabu nyingine. Jambo la 46, hukmu al-adhan indana fardhu kifaya. Hukumu ya adhana kwetu sisi Hanabila ni fardhu kifaya, fardhu ya kutoshelezeana ambayo ikisimamiwa na baadhi ya watu basi kutakikana kufanywa kunaanguka kwa waliosalia. Hadharan, tena ufaradhi kifaya wake unakuwa katika makazi, la safaran, na si safari. Lisalawati alkhams, tena kwa ajili ya swala tano, kwa ajili ya swala tano na zile za wajibu. Hapo naondoka swala sio kwa za wajibu. Almuaddat, zinazoswaliwa ndani ya wakati, unatoa zile swala ambazo zinalipwa. Waljumua, na kadhalika kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Ala rijali alahrar, tena ufaradhi kifaya unakuwa juu ya wanaume walio huru. Juu ya wanaume, hapo tunatoa wanawake, wanawake wanavyoswali si faradhi kwa wao kuadhini. Al-ahrar, walio huru, hapa tunaondoa watumwa. Fa idha tarakahu ahlu baladin qatalahum al-imam, na watakavyoacha jambo la adhana watu wa mji, imamu wa dola ya Kiislamu atawapiga kama nchi ambayo huo mji ni nchi ya Kiislamu. Lianna nabii sallallahu alayhi wasallam amara bihi Malik ibn al-Huwairith wa sahibahu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha swala la kuadhini Malik ibn al-Huwairith na mwenzake. Wala amru yaktadhi al-wujuba, na amri siku zote inakuwa na muktadha wa uwajibu. Wadawama alayhi huwa sallallahu alayhi wasallam, na akadumu juu ya adhana yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabuhu, na masahaba zake wakadumu juu ya jambo la adhana. Wala annahu min sha'air al-islam adh-dhahira, na kwa sababu adhani katika nembo za Uislamu za wazi, kwa inakuwa inafanana na jihadi. Jihadi kwetu sisi ni fardhu kifaya. Wa qulna fardhu kifaya, na tumesema kwamba adhani fardhu kifaya, lianna Bilal kana yuadhinu linnabii sallallahu alayhi wasallam fayaktafi bihi, kwa sababu Bilali alikuwa anaadhini kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikawa Mtume anatosheka na adhana ile ya Bilal. Kama ingekuwa ni zaidi ya hapo, basi kuwa msimamo mwingine na kuadhini, lakini kuonyesha alikuwa na adhini Bilal peke yake, halafu ikawa hakuna mwingine anayeadhini, Mtume akawa anatosheka na adhana ya Bilal. Hii ni dalili kwamba jambo la adhana ni fardhu kifaya. Jazakumullahu khairan.